Swali gumu hilo.
Senuru umecheka.
Swali gumu.
Senuru, niambie ipi
Mimi nishawahi achwa na nishawahi acha.
ulishawahi kuacha na ushawahi kuachwa?
Umesikia? Kabisa.
Umeacha sana ama umeachwa sana kwenye hizo round?
Nimeacha sana. Nimeacha sana kwa sababu mimi nikiingia kwenye mahusiano, niambie mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima wa afya, niko salama, sijui nawe.
Sisi tuko poa. Unaitwa nimesoma neno Joy.
Senuru.
Nani?
Ha? Mimi naitwa Senuru.
Nimesoma neno Joy. Oh, Senuru, mambo vipi?
Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Mimi niko poa pia. Unapatikana wapi Senuru?
Mimi ni Mkenya lakini kwa sasa niko Dubai.
Au Mkenya uko Dubai. Wanasemaje Dubai Senuru?
Ah, wako fresh barida.
Naona unapambana na Kiswahili kimekaa vizuri tunasikia.
Ah, yako ndo nzuri. Nimeipenda.
Nini?
Sauti nayo ya kutoa nyoka pangoni. Wow. I love it.
Acha basi mambo yako. Acha mambo yako.
Sasa babangu nakwambia ukweli.
Asante. Wanasemaje Dubai?
Ah, Dubai kuko poa tu.
Mm.
Ah. Wewe unapatikana wapi? Unatokea wapi?
Mimi ni jirani yako kabisa wa karibu kutokea Tanzania.
Ah, Tanzania wapi? Kutoka Dar es Salaam.
Tanzania nipo Dar es Salaam.
Ah?
Ulishawahi kufika? Nipo Dar es Salaam.
Sijawahi kufika lakini ndoto yangu ni kufika huko siku moja. Masaa yako sawa na Kenya, Dubai ama?
Itabidi iwe hivyo. Kwa Dubai na nadhani mna no. Oman ndo tunatofautiana masaa mawili. Kwa Dubai sina uhakika sana. Tanzania ni saa 3 na dakika 8. Dubai hapo kwenu ni saa ngapi?
Ah, Dubai saa 4:08, dakika ziko sawa tu.
Kwa hiyo tunatofautiana risari moja.
Lakini kwa hivyo sasa hivi uko Dar es Salaam wewe.
Sasa niko Dar es Salaam.
Utakuja lini Kenya?
Kenya tutakuja Mwenyezi Mungu akipanga. Niambie ukirudi Kenya tutaweka safari ya kuja huko.
Eh. Wewe na nani sasa? Mbona unaongea ni kama mtakuja as a group of people?
Naam.
Kuongea ni kama mtakuja group of people.
Sio group of people, mimi kama mimi.
Ah, sawa, nitakukaribisha. Unifollow back by the way, nimekufollow. Follow back.
Shukran, tutafanya hivyo pia Senur Joy. By the way, una wafuasi wengi sana, nimeona hapo. Hongera sana.
Asante.
Senur,
Nikung'ang'ana tu.
nilikuwa nauliza hapa kati ya mwanamke na mwanaume,
Eh, eh.
unipe experience ya Kenya na Dubai pia. Kati ya mwanamke na mwanaume, nani akiachwa huwa anaumia zaidi?
Kati ya mwanamke na mwanaume.
Nani akiachwa unahisi huwa anaumia zaidi?
Sasa ina depend ni nani mwenye ameacha mwenzake. Waweza kuwa mimi ndo boy wangu ameniacha. Sasa mimi nikiachwa nitaumia, lakini mimi nikimwacha sitaumia, yeye ndo ataumia. Eh.
Oh, kwa hiyo aliyeachwa ndiye ambaye anaumia zaidi.
Yeah, ndo anaumia zaidi, lakini kuna vile mtu anakuacha kisirisiri usijue. Kuna ile tu mtu anakuignore, ukimwongelesha anakuignore.
Ah, okay.
Yaani hizo tu wewe anakuonyesha dalili, but utajua kabisa huyu anaonyesha hatuko pamoja tena.
Okay. Mm.
Na kuna yule mtu anayekuweka wazi, anakuambia mimi kwenye imefika, mi sioni ikiwaka. So mtu kama hiyo mtajadili, mtakubaliana, ah, mi naenda njia yangu na wewe nenda njia yako.
Ah, okay. Kwa hiyo mara nyingi inategemea na ni nani ambaye ameachwa.
Yeah. Eh, inategemea
Okay, sawa. Sawa, kuna kitu umekizungumza hapo ambacho Senur ningetamani pia mwana Hasbiri ambaye ndo kwanza amejoin kwenye hii live session. By the way, napiga story na Senur kutokea Dubai, lakini ni Mkenya pia. Sisi. Umesema inategemea na mtu fulani ambaye ameachwa ndo huyo ambaye anaumia zaidi, si ndio?
kabisa.
Lakini mbona kuna ideology watu wanasema mwanaume anaumia zaidi akiachwa na mwanamke kuliko mwanamke akiachwa na mwanaume. Hii unahisi ina lolote ambayo unaweza kulizungumzia kwa upande wako?
Mwanamume anaumia zaidi akiachwa na mwanamke kuliko mwanamke kuachwa na mwanaume.
Ah, kweli.
Hapo nakataa hapo. Mimi nakataa kabisa hapo.
Kwa nini?
Mwanamke ndo anaumia zaidi kwa sababu gani?
Nipe sababu yako.
Kwa sababu kwa mfano umeishi na mtu kama mimi ni sababu gani? Kwa sababu kwa mfano umeishi na mtu kama mimi niishi na mtu nizae na yeye, alafu kuna wale wanaume wengine wakikuacha wanakuacha kabisa, hata na watoto hawawashughulikii. Waona sasa nimebeba mzigo wa watoto, nimebeba mzigo ule wa moyo kuumia.
Okay.
Sasa naona ni mwanamke ndo anaumia zaidi hapo. Mwanamke ndo anaumia zaidi.
Nimeipata comment pia ya, sorry ni kustop Senur.
Kwa sababu ngoja nikwambie.
Nimeipata comment ya mrembo anaitwa Queen Nashki. Queen Nashki, kama nimekosea kulisoma jina lako vizuri utanisamehe sana. Au moja ya topic ambayo nilikuwa najaribu kumuuliza mrembo wangu Senur kutokea akiwa Dubai, nilikuwa namuuliza kati ya mwanaume na mwanamke nani akiachwa huwa anaumia zaidi? Senur ananiambia inategemea ni nani ambaye ameachwa, na alikuwa ananieleza pia sababu zake za msingi kabisa ambazo kwa upande wake anaona kwamba hizo ndo ambazo zinapelekea mtu kuumia zaidi. So Queen unasema wakati mwingine inategemea na bondi uliyekuwa nayo. Oh yeah, I got you baby. Queen anasema inategemea na bondi ambayo mtu alikuwa nayo before, ndo ambayo inaweza kusababisha mtu kuumia ama kutoumia. Hilo ndo jibu lake yeye. Lakini pia hapa chini anasema anaweza ukaachwa na usiumie. Amesema hivyo, umemsikia?
Dida anasema anayeachwa ndo anaumia zaidi sana. Anaumia sana Dida. Anasema hivyo.
Dida amesema hivyo eh? Kwamba anayeachwa ndo ambaye anaumia sana. Haijalishi ni jinsia gani.
Yeah. Kwa sababu
Okay, nadhani hiyo pia inawezekana.
mpendwa aliye hapa, toa maoni yako. Nani mwenye haja?
Mwana Hasbilioni, hakikisha pia una tap tap. Mimi najua umenizidi wafuasi. Naomba wakati unazungumza nikaribishe hii match pia tuitengeneze kavipi. Halafu then tuwe tunaendelea kupiga story juu ya hili. Najua pia wengine wataweza kujoin. Najaribu kurematch na kata. Unaweza ukaanzisha wewe.
Okay, sawa sawa.
Ila najua una wafuasi wengi, so nitapigika. Sawa, so amesema huyo huyo kwako kwamba anayeachwa ndo ambaye anaumia. Naona imegoma kwangu. Nimejaribu ku send hapa pia bado niko
Na mimi najaribu inakataa, sijui ni kwa nini. Acha kiasi.
okay, basi tuachane nayo.
Inakataa, ikikubali nitafanya.
Sawa, mahusiano yako kwa experience yako mpaka sasa hivi, umeacha sana ama umeachwa sana?
Oh my God. Swali gumu hilo.
Senur umecheka.
Swali gumu.
Senur, niambie ipi
Mimi nishawahi achwa na nishawahi acha.
ulishawahi kuacha na ushawahi kuachwa?
Kabisa.
Umeacha sana ama umeachwa sana kwenye hizo round?
Nimeacha sana. Nimeacha sana kwa sababu mimi nikiingia kwenye mahusiano nataka yani mtu mwenye tunasapotiana. Changu kiwe chako, chako kiwe changu.
Mwenye mnasapotiana.
Sasa nikijaona huyu hatupelekani mahali, nakwambia baba hapa imefika, haiwezi make.
Oh.
Nenda nyumba yako, mimi naenda yangu.
Manas Billion, tap tap tafadhali, hakikisha pia umenifollow wakati napiga story na Senur. Senur ananiambia yeye kwenye kuacha sana na kuachwa sana ameacha sana. Okay.
Oh my God.
Au umenipiga Senur?
Dida anasema swali gumu.
Anasema
Anasema swali gumu sana. Pia yeye kwake ni gumu.
na ni nani ambaye amesema hivyo?
Dida anasema swali gumu hilo.
Okay, sawa. Mrembo Queen Nashki anasema tumwadi kwenye hii live session. Ngoja nifanye hivyo.
Ili aweze kuchangia, si ndio? Eh?
Okay, sawa sawa.
Request one. No, not reserved. Unajua mimi ni mgeni sana TikTok. Watu wanahisi ni
Mwambie anifollow huyo, mwambie anifollow nitamuadd. Juu mimi simuoni huku.
Umwari Queen, umemsikia Senuru anasema unaweza pia ukapitia kwa upande wake ili aweze kukuadi. Lakini kabla sijafanya hivyo, nimekuja kuna sehemu ambayo daise nimejaribu kumwadi kwa bahati mbaya kama ni
Swali gumu hilo.
Senuru umecheka.
Swali gumu.
Senuru, niambie ipi
Mimi nishawahi achwa na nishawahi acha.
ulishawahi kuacha na ushawahi kuachwa?
Umesikia? Kabisa.
Umeacha sana ama umeachwa sana kwenye hizo round?
Nimeacha sana. Nimeacha sana kwa sababu mimi nikiingia kwenye mahusiano
Ehe.
nataka yani mtu mwenye tunasapotiana. Changu kiwe chako, chako kiwe changu.
Mwenye mnasapotiana.
Sasa nikijaona huyu hatupelekani mahali, nakwambia baba hapa imefika, haiwezi make.
Oh.
Nenda njia yako, mimi naenda njia yangu.
Manas Billion, tap tap tafadhali, hakikisha pia umenifollow wakati napiga story na Senur. Senur ananiambia yeye kwenye kuacha sana na kuachwa sana ameacha sana. Okay.
Oh my God.
Au umenipiga Senur?
Dida anasema swali gumu.
Anasema
Anasema swali gumu sana. Pia yeye kwake ni gumu.
na ni nani ambaye amesema hivyo?
Dida anasema swali gumu hilo.
Okay, sawa. Mrembo Queen Nashki anasema tumwadi kwenye hii live session. Ngoja nifanye hivyo ili aweze kuchangia, si ndio? Eh?
Okay, sawa sawa.
Request one. No, not reserved. Unajua mimi ni mgeni sana TikTok. Watu wanahisi ni
Mwambie anifollow huyo, mwambie anifollow nitamuadd. Juu mimi simuoni huku.
Umwari Queen, umemsikia Senuru anasema unaweza pia ukapitia kwa upande wake ili aweze kukuadi. Lakini kabla sijafanya hivyo, nimekuja kuna sehemu ambayo daise nimejaribu kumwadi kwa bahati mbaya, kama nilivyokuambia TikTok mimi sio mwenyeji sana. So najaribu kuiclick pia akaunti yake ili niweze kumwadi. Kwa bahati mbaya,
Ya mimi ni mgeni, ni kujaribu tu, tukijaribu jaribu ndo tunajua. Wabwa, jaribu. Ukikosea njia leo, kesho utapata.
okay, sawa. Kwa bahati mbaya nimeshindwa kumadd.
Mwambie follow me queen, kama unanisikia ni follow ni kuadd.
Ni bahati mbaya. Kama amekuja kwako utamu.
Juu mimi simuoni kwangu huyo queen mwenye anasema maybe ni rafiki yako.
Okay.
Follow back.
Ya daise.
Anasema nimefunga, nimefunga aje? Na huyu mbona ameingia? Si wewe hata ulikuwa hujanifollow na ukaingia.
Ngoja yes, ngoja nimwambie anitumie request alafu niweze kumwadi tu moja kwa moja. Sijajua anapatikana nchi gani ama anatokea wapi, lakini amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wame participate sana. Yaani alikuwa anajumuika na sisi sana. Okay, sawa. Ulisema unaachana na mtu ama uliachana na mtu kwa sababu, okay, Queen anatuma hii request lakini hapa wananiambia,
Wanasemaje?
hapa kwangu naona wameandika guest request, lakini kwa bahati mbaya hapa wananiambia ask her to wait. Ngoja nisome alichokiandika. This viewers want to go live with you to have them as a guest in your life, so you need to end current cohort. Basi inakuwa ni ngumu kwa sababu ili niweze kumkaribisha maanake natakiwa wewe ni kuondoe ndo anaweza kaingia.
Sasa mi hata sijui kama kuendaje surely, sijui kabisa kwa sababu najaribu kumwadi si namuona kabisa, lakini
Ni changamoto
wanasema pia mimi wanasema pia mpaka nikutoe wewe ndo aingie. Waona sasa.
ndo anasema hivyo eh? Nimeshajua kwa sababu gani. Ni kwa sababu wewe ni co-host, ulikuwa uko live Halafu na mimi nilikuwa niko live. So baada ya kusendi zile random request tunajikuta kwamba we ni co-host halafu pia na mimi we ni host na mimi ni host, so tuna co-host hii live session.
Oh, eh,
Ndio maana tunashindwa kumuadi mrembo wangu.
oh,
Da, I say Queen, nitapambana, nimeiona akaunti yangu yako, nitapambana nikimaliza hii basi nitakuweka, alafu nitakuja na topic nyingine, kwa sababu umesema hii ni co-host halafu kuna request, ndio maana unaona inashindikana pia. Nimejaribu kuangalia, ndio maana tunashindwa kumuadi mrembo wangu.
oh.
Da, I say Queen, nitapambana, nimeiona akaunti yangu yako, nitapambana nikimaliza hii basi nitakuweka, alafu nitakuja na topic nyingine, kwa sababu umesema hii ni co-host halafu kuna request, ndio maana unaona inashindikana pia. Nimejaribu kuangalia kwenye guest hapa, Queen anahitaji kuingia lakini inakuwa ni ngumu.
Mm.
Labda cha kufanya Queen awe viewers wa kawaida, halafu kwenye viewers nina uwezo wa kumwadi.
Sasa achangie kwenye comment section. Achangie kwenye comment section.
Sawa, tuendelee tu na hii topic. Ulisema uliachana na mpenzi wako kwa sababu ulimwacha kwa sababu ulikuwa unaona hamwendani baadhi ya vitu, kama sijakosea.
Yeah, yani si ati hatuendani kisura ama ni yani unajua ni ukija kwa mahusiano uwe na vision fulani. Mimi nikipatana na huyu mtu tunaweza pelekana wapi?
Ehe.
Tunaweza pelekana ati siku pelekana nchi tofauti ama beach ama outing, no. Kupelekana kimaisha. Yeah, sasa mimi nikiangalia hivi, mimi nikimwambia hivi, ya mwenzangu tufanye hivi ili inaweza kutusaidia yeye, hata yuko na mambo yake ambayo hayaeleweki. Mimi ikifikia hapo naona hakuna ushirikiano, unaona?
Anakuwa hashirikiani na wewe. Queen, umejoin, nitakutumia request baadaye, ni kwa sababu nina co-host na Senur. So hapa nimeshindwa kuweza kukuadi mrembo wangu. Next time, I mean not next time, next live session nikimalizana na Senur basi nitakuadi. Senur anasema yeye ameacha zaidi kuliko kuachwa zaidi. Sijajua amenipiga hapo. Sina uhakika, huenda amenichapa. Huenda pia Senur amenichapa. Lakini sawa, tunakubaliana kile ambacho ameniambia. Ameniambia pia sababu ya yeye kumwacha mtu ni kwa sababu wanakuwa hawapelekani mahali. Sio kutoka eneo kwenda lingine, malengo yanakuwa haya match.
Mm,
Si ndio Senur?
kabisa.
Sawa, niambie wewe sababu ya kuachwa ilikuwa ni ipi? Pagumu hapo.
Hapo hapo kwa hitaji full stop. Ehe, lakini mimi nitakwambia sababu ya kuachwa. Unaona, kuna wengine mtu, kwa mfano kama uko nchi za mbali kama huku umekuja tafuta riziki, kuna mtu anakutake advantage, anakwambia hey, sweetheart, mambo si leo nitumanie ka kitu.
Ehe.
Ukimwambia ako ka kitu nikutumie, unafanya unajua, kuna ile unatumia mtu pesa, unajua anafanya kitu ya maana, lakini ukijiangalia hivi, mtu anakwambia nitumie hivi, nimeona nguo fulani nzuri, nitumie hivi, nimeona sijui nini kizuri.
Ndio.
Sasa kitu ambacho hata hakina maana. Mimi nasema kama niko tuachane, namwambia sasa sawa, hakuna shida, na anaenda ananiacha.
Ah, okay.
Baada ya siku 3 unaona anaposti mtu mwingine, anasema ah, huyu alikuwa yuko naye tayari. Unaona sasa. Sasa lakini acha nikwambie, kwa hii mahusiano yangu ya sasa hivi, this current relationship, I thank God, yeah, nashukuru Mungu, nashukuru Mola kwa sababu huyo mtu anajituma, pia mimi najituma, na ukisema yani kwa maajabu yeye uko Kenya na mimi niko huku, lakini tunaendelea, kuko na maendeleo. Hata huwa anasema nashukuru Mungu kwa yule kuniacha mimi nikapatana na huyu, yani tunaendelea.
Na kumpata huyo mwingine.
Sasa tuko mahali pazuri, ukiangalia hivi mimi ni mwanabiashara by the way. Sasa nikiangalia hivi, yani tunapelekana vizuri, na ni mtu ambaye yani yeye alinipeleka kwao, lakini mimi nilikuwa haraka haraka, sikuweza mpeleka kwa kwetu kwa sababu nilikuwa narudi, nilikuwa niko vacation na yeye akanipeleka kwao, tukaenda introduction nini na nini. Ah, sasa mimi nikafungua biashara. Kuna vile unajua, kuna vile Kuwa kuna ndugu yako, lakini yule ndugu yako anakufilisisha kuliko mtu wa kando.
Ndio.
Sasa yeye ndo anasimamia zile biashara, ndugu zangu wengine ndo wanakaa hapo dukani, yeye anaenda akichukua updates akinipa, na yuko serious na hiyo biashara. Unaona, sasa nikiangalia hayo mahusiano yangu ya nyumbani na ya sahi amesimama kabisa yani.
Jipigie makofi kwanza kwa kumpata jamaa ambaye ana uwezo wa kusimama kwa ajili yako.
Hebu andikeni congratulations hapo na mtap tap. Tap screen, guys.
Mwanazbiro, mmesikia sababu za Senuru kuweza kukaa kwenye ulimwengu wa mahusiano muda mrefu na huyu ambaye anaye, na anashukuru ni kwa sababu uhusiano muda mrefu na huyu ambaye anaye, na anashukuru ni kwa sababu anapelekana mahali. Bwana, leo natwanga Kikenya kwa namna moja ama nyingine. Lugha yenu, Kiswahili chenu ni kigumu aisee. Do, hatari. Okay, Senuru.
Ah, lakini mimi naongea Kiswahili ya Tanzania, by the way. Inaongea vizuri.
Ah, okay. Asante. Sawa, so ni moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda. Mna muda gani?
Huyo mtu mwenye niko naye kwa sasa, ngoja nikwambie sasa, acha nikwambie the beginning of the story. Mimi wakati sijasafiri nilikuwa na huyo mtu, lakini niliposafiri hivi 2019 nikaenda Saudi Arabia. Sasa nilipofika pale, nilipofika Saudi Arabia nikaanza kumuona huyu boy wangu kuwa ni mbaya, ana sura mbaya, ana sura kama jinyama. Kwa sababu nimetoka nje ndo naona mwenzangu yuko hivyo eh. Sasa nikaanza kumtusi, kwenda zako, mi hata hatuendani na wewe, sijui nini na nini.
Okay.
Ah, nikapata kengine.
No.
Nilipopata kengine mi nikamwacha, si ndio? Nikamwacha nikapata mwingine. Mwingine twachati nini na nini. Ah, tukakosana online. Tumepatana online na tunaokosana online. Ah, nikapata mwingine tukakuwa twachati nini.
Okay.
Lakini mtu akiniomba pesa mimi namwambia namuacha polepole. Mimi sitaki mambo haya. Nilikuja nijitafutie baba eh. Sikuja kukutafutia. Ah, sasa kapata mwingine alikuwa yuko serious, namuona yuko serious mpaka nilipoenda Kenya 2021 tukameet nini na nini. Ah, thank you. Tukameet nini na nini. Baada ya kurudi huku ndo akaanza mambo ya kusema mimi nimeona t-shirt ni nzuri, trouser ni nzuri.
Alive.
Nikasema this is my friend, by the way.
Hi.
Hi.
Poa mzima.
He's from.
Ronnie Filipino.
Ajui Kiswahili eh?
Hajui Kiswahili.
Ah, okay. Say hi to her.
Oh, hi.
I'm good. How are you doing?
How are you doing?
Hmm?
How are you doing?
Hey, how are you doing? What's your name?
My name is Ali.
Sorry?
Sally, Sally, can you speak?
Sally, Sally, Sally.
Zari, how are you doing, Zari? How is
Good. How are you doing?
your situation, by the way, out there? Okay, sir. Well, are you good? Do you use English? That way we can talk.
Yeah.
Okay. Can you switch to this side so I can see you?
Hmm. You didn't see me.
Oh yeah, I can see you now. How are you doing?
Oh, okay.
I was asking Senul a certain question concerning relationship.
Hmm?
She asked me about the relationships.
Oh.
So come here and he asked you about relationship.
For what?
What is your status of relationship?
Are you married or are you?
A single.
You're single. Well, you told me where you come from.
Philippines?
Oh, Philippine. Oh, so you are okay. You're Philippine. How old are you, if you won't mind?
30. I'm 30.
You're 30,
Yeah.
and you're single.
Yes, but small. Single mom. I have two kids.
Okay, single ma'am. How many kids do you have?
Two.
Oh, you have two kids. Okay, I was asking Senul this question. Let me send it back to you. Between man and a woman, who is going to be affected marriage when he was left, or when she or he left by his spouse?
Mom.
Mom, not a man.
Yeah. Like me, like me.
Let me use you as an example. When you were in love with your lover, who is your ex now, who started to say like, hey, we cannot go on with this relationship?
Hmm?
Your ex-boyfriend.
Yeah.
Who left? Who left? Is you who left him or is he who left you?
She left.
He left.
Yeah, she left.
And you was a reason or he was a reason?
Hmm?
Who is the reason, you or him?
Huh?
Who is the reason?
Ndio maana tunashindwa kumuadi mrembo wangu.
Oh.
Da, I say Queen, nitapambana, nimeiona akaunti yangu yako, nitapambana nikimaliza hii basi nitakuweka, alafu nitakuja na topic nyingine, kwa sababu umesema hii ni co-host halafu kuna request, ndio maana unaona inashindikana pia. Nimejaribu kuangalia kwenye guest hapa, Queen anahitaji kuingia lakini inakuwa ni ngumu. Labda cha kufanya Queen awe viewers wa kawaida, halafu kwenye viewers nina uwezo wa kumwadi.
Sasa achangie kwenye comment section. Achangie kwenye comment section.
Sawa, tuendelee tu na hii topic. Ulisema uliachana na mpenzi wako kwa sababu ulimwacha kwa sababu ulikuwa unaona hamwendani baadhi ya vitu, kama sijakosea.
Yeah, yani si ati hatuendani kisura ama kini. Ni yani unajua ni ukija kwa mahusiano uwe na vision fulani. Mimi nikipatana na huyu mtu tunaweza pelekana wapi?
Ehe.
Tunaweza pelekana ati siku pelekana nchi tofauti ama beach ama outing, no. Kupelekana kimaisha. Yeah, sasa mimi nikiangalia hivi, mimi nikimwambia hivi, mwenzangu tufanye hivi ili inaweza kutusaidia. Yeye hata yuko na mambo yake ambayo hayaeleweki. Mimi ikifikia hapo naona
Anakuwa hashirikiani na wewe.
hakuna ushirikiano.
Queen, umejoin, nitakutumia request baadaye, ni kwa sababu nina co-host na Senur.
Unaona?
So hapa nimeshindwa kuweza kukuadi mrembo wangu. Next time, I mean not next time, next live session nikimalizana na Senur basi nitakuadi. Senur anasema yeye ameacha zaidi kuliko kuachwa zaidi. Sijajua amenipiga hapo. Sina uhakika, huenda amenichapa. Huenda pia Senur amenichapa. Lakini sawa, tunakubaliana kile ambacho ameniambia. Ameniambia pia sababu ya yeye kumwacha mtu ni kwa sababu wanakuwa hawapelekani mahali. Sio kutoka eneo kwenda lingine, malengo yanakuwa haya match. Si ndio Senur?
Kabisa.
Sawa, niambie wewe sababu ya kuachwa ilikuwa ni ipi? Pagumu hapo.
Hapo hapo kwa hitaji full stop. Lakini mimi nitakwambia sababu ya kuachwa. Unaona kuna wengine mtu kwa mfano kama uko nchi za mbali kama huku umekuja tafuta riziki, kuna mtu anakutake advantage, anakwambia hey sweetheart, mambo, si leo nitumanie ka kitu.
Ehe.
Ukimwambia ako ka kitu nikutumie, unafanya, unajua kuna ile unatumia mtu pesa, unajua anafanya kitu ya maana. Lakini ukiangalia hivi mtu anakwambia nitumie hivi, nimeona nguo fulani nzuri, nitumie hivi, nimeona sijui nini kizuri.
Ndio.
Sasa kitu ambacho hata hakina maana. Mimi nasema kama hivyo tuachane, namwambia sasa sawa, hakuna shida.
Ah, okay.
Na anaenda ananiacha. Baada ya siku tatu unaona anaposti mtu mwingine, unasema huyu alikuwa yuko naye tayari. Unaona sasa. Sasa lakini acha nikwambie, kwa hii mahusiano yangu ya sasa hivi, this current relationship, I thank God, nashukuru Mungu, nashukuru Mola kwa sababu huyo mtu anajituma, pia mimi najituma. Na ukisema yani kwa maajabu yeye uko Kenya na mimi niko huku, lakini tunaendelea, kuko na maendeleo. Hata huwa anasema nashukuru Mungu kwa yule kuniacha, mimi nikapatana na huyu.
Na kumpata huyo mwingine.
Sasa tuko mahali pazuri. Ukiangalia hivi, mimi ni mwanabiashara by the way. Sasa nikiangalia hivi, yani tunapelekana vizuri, na ni mtu ambaye yani yeye alinipeleka kwao, lakini mimi nilikuwa haraka haraka, sikuweza mpeleka kwao kwetu kwa sababu nilikuwa narudi, nilikuwa niko vacation na yeye akanipeleka kwao, tukaenda introduction nini na nini.
Sasa mimi nikafungua biashara. Kuna vile unajua, kuna vile unaweza kuwa kuna ndugu yako lakini yule ndugu yako anakufilisisha kuliko mtu wa kando.
Ndio.
Sasa yeye ndo anasimamia zile biashara, ndugu zangu wengine ndo wanakaa hapo dukani, yeye anaenda akichukua updates akinipa na yuko serious na hiyo biashara. Unaona sasa nikiangalia hayo mahusiano yangu ya nyumbani na ya sahi amesimama kabisa yani.
Jipigie makofi kwanza kwa kumpata jamaa ambaye ana uwezo wa kusimama kwa ajili yako.
Hebu andikeni congratulations hapo na